Kuzuia mimba kwa madawa kabla hujawahi kupata mtoto kuna madhara yake?
Madhara yapo.
Kwa maana mtu ambaye hajawahi kupata mtoto kabisa lakini akaamua awe anazuia.
Ajizuie. Kwa mfano ukisema kuzuia mimba maana yake nini? Maana yake huyu binti amezini siku zake za hatari. Sawa? Na zile dawa wanatumia ndani ya masaa 72, lakini masaa 12 ya mwanzo ndio inakuwa ziko vizuri zaidi active. Unakuta amemeza sasa zile. Ukimeza tafsiri yake ni nini? Yai iliyotakiwa lishuke leo, wewe umemeza ile dawa, unalipeleka lishuke siku 4 mbele.
No.
Kwa maana yake unaenda kubadilisha mzunguko wa nini? Wa hedhi. Inavuruga mzunguko wa hedhi. Kwa kama ulikuwa unaenda siku 28, utajikuta labda unaenda siku 21 au siku 29 au 30 au 32. Kwa mwisho mzunguko kikawaida ni siku 21 mpaka siku 35. Huu ni mzunguko wa kawaida. Umeona? Kwa hiyo unajikuta umetoka kwenye 28 mpaka 35, umepata mzunguko mrefu. Kwa sababu ya nini? Ya hizi dawa. Kwa sababu zile dawa zinapoingia zinaenda kuzidisha kiwango cha ute kwenye fallopian tubes, kwenye ile mirija. Kwa hiyo yai ambalo litakiwa lishuke direct linacheleweshwa na ule wingi wa ute pale. Si umeelewa? Kwa hiyo halitoshuka siku hiyo, litaenda taratibu taratibu mpaka lije lishuke, sio leo.
Maana hao watoto ni majasiri sana.
Sasa unakuta huyu mtu amemeza hivyo leo. Wiki ijayo tena akakutana na mwenzake amemeza tena. Kwa mwezi amemeza hata mara 3.